Kuitafuta amani. Kuitafuta amani. Nimesema hili neno limekaa sana moyoni, sio kwa sababu haya maneno sasa hivi yanahubiriwa sana, amani, haki, kwa kweli yanahubiriwa na kila mtu sasa hivi. Sio kwa sababu hiyo, kwa kweli hili neno limekaa sana moyoni na nikaona kwa kweli pengine Mungu ana jambo la kutufundisha kupitia sasa kuitafuta amani. Kuitafuta amani. Kuitafuta amani. Univumilie kama nitaenda taratibu na ambavyo ukuzoea. Hebu sikia Roho Mtakatifu atakuhudumia hata kwa aina hiyo ambavyo tutafundishana leo. Kama tuko pamoja na mimi, hebu nitie moyo kwa kusema amina kubwa. Kuitafuta amani. Nikawa najaribu kuangalia kwamba amani ni nini. Zinaweza zikawepo tofauti nyingi na mbalimbali. Lakini amani nilijaribu kuchukua mojawapo, nikasema amani ni hali ya ni hali ya raha na salama bila ugomvi. Nasikia maneno jamani, eh? Amani ni hali ya raha na salama bila ugomvi. Halafu anasema ni kinyume cha fujo au vita. Amani ni hali ya raha. Raha iko moyoni. Si ni sawa jamani, eh? Mtu akisema nasikia raha, maana yake raha haiko mdomoni. Iko wapi jamani? Kwenye moyo. Kwa kumbe amani pia inagusa ndani ya mtu, ndani ya moyo. Raha iko moyoni. Kwa anaposema raha hapa anaongelea ndani. Lakini anaposema hali ya raha na salama, usalama sasa uko nje, unajihisi niko salama. Kuwa salama, hali ya salama. Hali ya salama ina involve mazingira. Ukiwa una uhakika unatoka kwenda kazini na kurudi ukiwa salama, hiyo ni salama. Ukiwa na wasiwasi kwamba hivi nitapita kweli hapa, maana kuna vurugu, hapo tayari salama haipo. Kwa salama ina involve nje, yani salama ina involve watu wengine, lakini raha inahusisha wewe ndani. Kama tuko pamoja sema amina. Ehe, anasema bila ugomvi. Kumbe pia ugomvi ukiwepo hakuna amani. Na tumesema ni kinyume cha fujo au vita. Ukiwa na fujo au vita hakuna amani. Huwezi kusema amani huku kuna milio ya risasi, utakuwa muongo. Kwa hiyo amani kwa kifupi nimesema maana yake ni hali ya raha na salama bila ugomvi, ni kinyume cha fujo na vita. Kama bado tuko pamoja sema amina. Utanielewa tu namna tunavyoenda. Sasa amani kama nilivyosema kwenye tofasiri ni kama amani inahusisha kuna amani ya ndani. Kunaweza kukawa na amani nje, hakuna vita, hakuna fujo, hakuna ugomvi, lakini wewe binafsi hauna raha, huku ndani kuna shida. Na ashukuriwe Mungu kwamba tunaye Yesu ambaye alizaliwa. Waimbaji wameimba mwezi kama tunakumbuka, hakuzaliwa mwezi kama huu, lakini tunakumbuka tarehe 25 kwamba Yesu alizaliwa. Hakuzaliwa tarehe 25, lakini tunakumbuka. Maandiko yanasema yeye ni mfalme wa amani. Jamani, si useme amina. Yeye Yesu ndiye mfalme wa amani anayeweza akaleta amani kwenye moyo wako personally, binafsi, ni Yesu aliyekufa msalabani. Si useme amina katika jina la Yesu. Maana yake hata kama hapa sisi tunashangilia, tunamtukuza Mungu, inawezekana kuna mtu mmoja ndani ya moyo wala hata hatujui, hana raha, hana amani. Hapo inahitaji umtafute Mungu aliye mfalme wa amani akupe amani katika maisha yako. Si useme amina jamani. Usikubali kuishi kwa bila raha. Maana kama hauna raha, maana yake huna amani.
Si ni sawa jamani? Kuna vitu ndani sisi hatujui, hata wachungaji hatujui. Na wakati mwingine haya mambo ya ndani inawezekana hata wewe mwenyewe haujui ni nini kinakukosesha amani. Hujawahi kuamka siku moja unasema, yaani mimi leo sina amani. Mtu akikuuliza kwa nini, hata haujui. Si ni kweli jamani? Hapo inahitaji uingie kwenye maombi. Tena saa nyingine hata ya kunena kwa lugha. Maana hapo utaombea hata usiyoyajua. Ili Bwana ukitoka hapo kwenye maombi unasema, ashukuriwe Mungu nina amani. Maisha mengine yanafanya nini? Yanaendelea. Hiyo ni imani ya ndani. Na hii nyingine nimesema kuna amani sasa ya nje. Ndio hii ambayo inahusisha mambo ya usalama. Hakuna fujo. Kwa hiyo hii sasa inahusisha watu wengine, namna unavyohusiana na watu wengine, namna ambavyo taifa lako linapeleka mambo ya kisiasa na ya kijamii, na yenyewe inatoa nafasi ya amani. Yasipofanyika vizuri, amani inapotea. Jamani, Bwana atusaidie. Sio kama naeleweka asubuhi ya leo. Kama nanielewa sema amina. Kwa hiyo tuna amani ya ndani, halafu tuna amani ya nje ambayo inahusisha watu wengine. Ebrania sura ya 12 mstari wa 14 ndio msingi wa mafundisho yetu, kuitafuta amani. Kumbuka ninazungumza habari ya kuitafuta amani. Nimesema Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14 ndio msingi ambao tutazungumzia hapo, na nimesema uniruhusu nifundishe zaidi kuliko kuhubiri ili tuende taratibu. Anasema hivi. Kwa sababu nafundisha, wanasema mwalimu, ukisikia unafundisha watu wanafungua Biblia, subiri, usiwe na kiherehere cha kufanya nini? Cha kusoma. Sio kwa sababu wewe umepata unaanza kusoma, wala wao hawajachelewa. Wewe ulikuwa umejiandaa. Pengine ulishafungua mpaka Biblia, ni kufanya tu hivi, mwenzako alikuwa hajui, msubiri ili mwende pamoja. Waibrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amina. Naomba useme amina. Mwandishi wa Waebrania amezungumzia habari ya kuitafuta sana amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hapa sasa hatuongelei habari ya amani yako ya ndani. Hapa tunaongelea kutafuta kuwa na amani na watu wengine, kuwa na amani na jamii unayoishi, kuwa na amani na waimbaji wenzako ambao mnashirikiana, kuwa na amani na majirani. Sasa anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Halafu anaunganisha na hii sasa sio somo langu, lakini niigusie kabla sijaendelea. Anaunganisha hapo, anasema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Jamani sema amina. Jamani sema amina. Hii utakatifu anayoiongelea hapa haijitegemei nje ya mstari huu. Anaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, ni kama anasema unafungamana na ile amani. Ni kusema kama mtu wewe uko kwenye vurugu, haujatafuta amani, maana yake possibility ya utakatifu wako kuupoteza ni kubwa sana, na hautamuona Mungu. Huwezi kuniambia unashiriki kwenye vurugu halafu ukapigwa risasi ukafa, uniambie tutakutana mbinguni. Tuna mashaka. Si kama naeleweka asubuhi ya leo? Si kama naeleweka? Jamani, mnanielewa kitu ninachosema?
Wakati wa hiyo niliyoisema, nikapewa taarifa na mmoja wa washirika wetu hapa, akaniambia kuna kijana mmoja wa kanisa letu kwenye matawi kule yuko kwenye hiyo kitu, na anasema wamepigwa watu tatu mbele yake. Mimi sijui kama ni kweli, wamepigwa na yeye akiwa anaona, na anasema na kesho anaenda tena. Ai, sinaona inakaa vibaya sana. Mimi najiuliza, hivi kati ya wale watatu na yeye angekuwemo, mbinguni tutaonana? Jamani, sinawauliza, mbinguni tutamkuta kweli? Yaani wanapigwa jamaa anawaruka anaendelea. Nikasema sasa huyu nikimpigia mimi hatutaelewana. Maana mimi pia kwa asili ya mambo kama hayo mimi ni mkali, nitakufokea. Nikaona busara, acha nimpigie mchungaji wake anayechunga hilo tawi, yeye ndo aongee naye. Nikampigia pasta, bwana kijana wako moja mbili. Pasta akaniambia huyo hawezi kwenda, mimi namwamini sana. Nikamwambia haya baba, basi wacha mimi, imetosha juhudi zangu. Nikaishia hapo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hapa anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Halafu anasema na huo utakatifu. Maanake huo utakatifu unafungamana na hiyo amani. Kama mama baba amekukorofisha na wewe ukajifunga kibwebwe ukasema leo sikubali. Nitaendelea huko mbele nitawaeleza. Halafu kwenye yako kavurugu hako kavurugu kakuto kutafuta amani, mama ukaanguka pale kwa heri. Hata kama hukuwa na wewe mchokozi sana, siamini hiyo mbingu kama utaiona. Siamini. Kwa nini? Kwa sababu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Halafu na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tunza utakatifu hata katika hali ikibadilika katika jina la Yesu. Nikitaka kusema utakatifu wako unafungamana pia na amani. Naomba niachane na habari ya utakatifu, tuendelee na amani. Sasa anasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe amani inapaswa kutafutwa. Maana yake amani ni bidhaa adimu, haipatikani kirahisi. Maana yake unapaswa kuitafuta, maana kwa asili watu unaoishi nao wana matatizo yao na makwazo yao. Binadamu yoyote aliyeumbwa mwenye mwili huu wa damu na nyama ana machangamoto yake. Lazima kuna mambo tu atafanya yatakayopelekea amani ipotee. Sasa ni wajibu wako na mimi kuitafuta amani tena kwa bidii sana katika jina la Yesu. Nasema tena, tafuta amani kwa bidii katika jina la Yesu. Tunatafutaje amani? Nimesema nafundisha. Tunaitafutaje amani? Hili neno kutafuta amani, unajua kitu unachotafuta si maana yake hakipo, eh? Si ni sawa jamani, eh? Ukisema natafuta simu yangu, maana yake simu imefanya nini jamani? Imepotea, siioni, si ndio, eh? Si ni sawa watumishi wa Mungu? Eh? Sasa nilipokuwa naandaa ujumbe huu nikasikia niseme hivi, kutafuta amani ni tofauti kidogo na kitu kilichopotea. Kuitafuta amani haitafutwi, hupashi kuitafuta baada ya kupotea. Ni sawa, tutafika hapo. Lakini amani inapashwa kutafutwa kabla haijapotea. Maana yake una wajibu mimi na wewe kuitafuta amani ikiwa bado ipo, na yenyewe una kazi na wajibu wa kuitafuta. Kama tuko pamoja bado sema amina. Tunaitafutaje ikiwa bado ipo? Andika Yakobo sura ya 3 mstari wa 5. Andika pia Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Kanuni ya kwanza ya kuitafuta amani, unaitafuta ikiwa bado ipo. Yakobo sura ya 3 nimesema mstari wa 5. Ayubu akazungumza kitu ambacho kinatueleza kwa habari ya kuitafuta amani tena ikiwa bado ipo.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Tutakuja hatua ya pili sasa, ikipotea tunaitafutaje? Anasema hivi: vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo. Na maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Yakobo akafananisha ulimi. Tukisema ulimi tuna maana ya maneno, si ni sawa jamani eh? Ulimi ndio unaotoa maneno, hatuna maana ya ulimi tu kama kiungo. Yeye akaufananisha ulimi na moto, akasema hivi, naomba nirudie tena. Anatueleza nini? Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, kama ambavyo chanzo cha moto ni kidogo sana. Si mnajua jamani eh? Mnaelewa chanzo cha moto ni nini? Ni kakiberiti, kanjiti. Kama bado mnanielewa semeni amina. Kama mnanielewa bado sema amina. Yeye akafananisha ulimi sawa na ambavyo kiberiti, kanjiti kale ni kadogo sana, kamoto kanakotoka kwenye kiberiti chap kana uwezo wa kuteketeza msitu mkubwa sana. Akafananisha ulimi au maneno sawa na moto, chanzo chake kile kale ka kiberiti. Akasema kama ilivyo kamoto ni kakitu kamwanzo kadogo, lakini madhara yake kanaweza kuteketeza. Wataalamu wa mambo ya hali ya hewa wanasema ili hali ya hewa iwe nzuri tunahitaji miti na misitu, si mnajua hiyo eh? Kwa ajili ya vyanzo vya maji na kadhalika. Kwa hiyo maisha yetu yanategemea sana misitu. Nikaona wakati fulani ule msitu wa Amazon kule Amerika ya Kusini, si ndio iko huko eh? Nikaona inateketea, watu wanahangaika na mandege ya kwenda kuzima moto. Lakini chanzo cha moto wote ule ni kakiberiti tu, kamewashwa, kanaweza kuteketeza limsitu likubwa sana. Yakobo akafananisha ulimi wetu sawa na chanzo kamoto kale, ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini unaweza ukasababisha moto. Ni kama anataka kutuambia ulimi huu una uwezo wa kusababisha amani ambayo ni muhimu, amani ya watu wengi au wachache ikaharibika. Ulimi unautumiaje? Ulimi unaweza ukautumia kuzima moto, na ulimi unaweza ukautumia pia kuwasha moto. Sio kama naongea na watu asubuhi ya leo. Maana yake kujua utumie ulimi kwa ajili ya amani ni jambo muhimu sana. Unaongea nini wakati ambao mmetofautiana na mwenzako? Unaweza ukautumia ulimi ndio ukawasha moto. Jamani, sio kama naongea na watu asubuhi ya leo. Amani ya familia yako inaharibiwa na ulimi wako. Mama, uwe makini sana na namna unatumia ulimi unapoongea na watoto, utofautishe na unapoongea na baba na mme wako. Lazima utofautishe ulimi wako unautumiaje, maana hapo unailinda au unaitafuta amani. Amani unaweza kuiharibu kwa maneno yako. Jamani, sema amina katika jina la Yesu. Unatumiaje? Hiyo nayo ni aina ya kutafuta amani. Tukiwa wadogo sisi wanaume wa Kiafrika, sawa jamani eh? Acha tuseme sisi wanaume wa Kiafrika tuna malezi yetu, tumelelewa, si mnajua hiyo. Ninakumbuka nikiwa mdogo tulikuwa tunachunga makondoo na mandama huko mapolini. Inafika nyakati kuna wajamaa wanawachochea mpigane, si mnaijua hiyo eh?
Wanachofanya ni nini? Wanachora mstari katikati. Si mnaujua ule mstari eh? Sasa kama umezaliwa mjini, sijui kama mnaujua. Hivi na mjini nayo hiyo mistari ipo eh? Haipo. Poleni, ngoja tuwafundishe. Sasa wanachora mstari katikati pap, halafu wanaanza kuwachochea. Si majamaa mawili mnataka kupigana? Ninakumbuka na mimi niliwahi kupigana hivi. Mimi sio mwepesi pia, usinione hivi. Hata nikiwa shule ya msingi niliwahi kupiga linjemba. Nilikuwa sijaokoka, usiniige ukasema tunapigana tukiwa tumeokoka. Wakati ule usafiri ulikuwa ni wa shida sana. Kwa hiyo wanafunzi si mnalipa nusu wakati ule, sijui kama mpaka leo. Sasa wajamaa hawataki kutubeba bwana. Nilikuwa nasoma shule ya mbali. Kila lijamaa likija tupa huko wanafunzi mnashushwa. Sasa mimi nilikuwa mjanja na nimesoma nikiwa mkubwa. Si niliwaambia mimi nilijipeleka shule mwenyewe au hamkumbuki? Nilijipeleka mwenyewe. Miaka 10 mzee nipeleke shule, nani atachunga ndama, nitakupeleka mwakani. Mwakani imefika, anasema maneno yale yale, na after all mimi ndio nilikuwa wa mwisho wakati huo. Kaka yako yuko shule, sasa na wewe utaenda 11 hiyo. Nikamwambia mzee umesemaje? Nitakupeleka mwakani. Nikapitia mlango wa nyuma shuleni. Nikafika, mwalimu akaniandikisha, ulizaliwa lini? Sijui. Si nilishawaeleza hii historia eh? Nikapiga akili, ikaja tarehe 1 mwezi wa 4 nikaandikisha. Baadaye nakuja kukuta ni siku ya nini? Ya wajinga wapi? Duniani. Lakini maisha yanaendelea. Sasa nimesoma nikiwa mkubwa, nimeenda kupanda kwenye gari, nimalizie sasa kwenye hiyo kitu. Kondakta anafunga mlango. Kwa hiyo mguu wangu ukafanya nini? Ukabanwa na mlango. Nikafanikiwa nikautoa. Sasa kosa alilokosea, huwa kuna kakio fulani akikaa kondakta anaweza kukafungua. Akafanya kosa la kimahesabu, akafungua kile kioo. Ngumi aliyokutana nayo. Na bahati yake mbaya alikuwa na midomo mikubwa, kwa hiyo ilipasuka vibaya sana. Vibaya. Baya hiyo, ikapelekwa polisi. Niko shule ya msingi. Sasa polisi wametusikiliza, tumetoa maelezo. Sasa watafanyaje? Wakanifokea fokea, we naye usinani, pita mlango wa nyuma, endelea na maisha yako. Sasa nirudi kwenye ule mstari. Tukiwa wadogo huwa kuna mstari fulani unachorwa. Unachora mstari katikati. Sasa wanaanza kuambia vuka. Si mnaijua hiyo eh? Maana yake ukivuka tu, kama wewe ni mwanaume vuka huo mstari. Si mnaijua hiyo? Vuka, vuka. Vuka, vuka. Kwa hiyo ukivuka maana yake vita inafanya nini? Inaanza. Sasa wanaume wa Kiafrika tumeathiriwa na hiyo mistari. Mama, acha maneno. Tunza amani, itafute. Usiprovoke mume wako. Nipiga sasa kama wewe ni mwanaume, piga sasa. Si unajua hizo situation eh? Kama wewe ni mwanaume nipiga. Ala, unanipima mimi kuwa mwanaume kwa kukupiga? Nitakupiga kweli. Unaelewa kitu ninachosema? Si unaniambia kama wewe mwanaume piga. Unataka nifanyeje sasa? Jamani, Bwana atusaidie. Maneno unayoyatoa, unatoa maneno gani? Yakobo akafananisha ulimi sawa na moto ambao ni kidogo sana. Na ukishaanza kupiga madhara yake ni makubwa, sawa na madhara yanayotokana na moto. Moto ukiwashwa kwenye msitu utaunguza viumbe hai, si mnajua hiyo eh? Utaunguza nani, mwisho wa siku tunakosa mvua. Ukianza kutumia ulimi ambao ni kiungo kidogo utaleta madhara. Acha kuprovoke mwanaume tena wa Kiafrika ambaye ana mstari. Kuna mstari fulani ukishauvuka utapigwa. Yaani kupigwa lazima utafanya nini? Tutakuja kuwasovu hapo ofisini, una ngeu na hiyo ngeu hata ikipona kovu litabaki tu. Si ni madhara hayo? Naelewa kitu ninachosema? Sasa wanaume hawa wa kanisa hili ni wazuri, wananiangalia kwa jicho kali sana. Maanake wao wanasema sisi hatupigi bwana. Si useme amina kwa ajili ya wao baba. Sio kwamba nawachochea wakapige. Maana na wewe ukipiga, ukija hapa ofisini tutakushushia rungu tu, wala hatutakupongeza. Wanaokuja pale ofisini siwezi kuwasema, lakini ukipiga mke tunakwambia na wewe umefeli. Hata kama aka kamama kamekuchokoza. Dawa huwa tunasema hivi, ukishaona mwanaume uliookoka, huyu mama anataka kuvuka ule mstari, jifanye mjinga, fungua mlango, ondoka zako, hata kama ni saa 8 usiku. Sasa wewe ni mwanaume utakumbana na nani gani bwana?
Nenda tembea tembea hata nje huko, punga upepo. Ukirudi kaulimi kameshafanya nini? Kalisharudi ndani, hakako nje tena. Jamani sema amina amina. Jamani sema amina amina. Lakini ninachotaka niseme ni nini? Tunza ulimi wako. Angalia unasema nini, hiyo unaitafuta amani. Acha maneno wakati mtu amekasirika. Nikasoma habari fulani hivi kwamba kuna mdada mmoja alikuwa ameoana na mume wake, kila siku mume akirudi ni kelele, kila siku anagombeshana. Akaenda kwa mama, mama, mimi kila siku huyu baba akirudi ni maneno tu, tunagombana, tunarushiana maneno, mimi nifanye nini? Nimechoka na hii ndoa, nitafanya nini? Huyu mama akamwambia, alikuwa na busara sana, akasema sasa mwanangu, wewe rudi kwa mume wako. Si una hakika leo akirudi ataanza maneno, mtagombana? Hey. Sasa wewe cha kufanya, akigonga tu mlango ngongongo, kimbia kunywa maji mdomoni, halafu usiyatoe. Nenda mfungulie, mpokee, lakini usiweka maji mdomoni, usiyameze, kaa nayo. Hiyo ndio dawa ninakupa. Akaenda akafanya, jamaa linakuja linagomba, mwanamke anamtazama tu, anatamani aongee. Sasa si ana maji mdomoni, ataongeaje? Mnaelewa jamani ninachokisema? Jamaa linaongea, kadada ka watu kameweka maji mdomoni. Mwisho jamaa likasema hivi, mimi ni mjinga, yaani namfokea hata hanijibu. After all kwanza naona kama hakuna kosa lolote amefanya. Baadaye likamkumbatia mke wake akisema, mke wangu nisamehe, kuanzia leo sitakugombeza tena. Kadada sasa ndio kanakimbia kutema maji na kenyewe kanasema, mume wangu nimekusamehe, maisha yanaendelea. Kumbe siri ni maji kameweka wapi? Lakini kangeanza na kenyewe maneno, huo ugomvi hautakawishe milele mwanangu. Angalia unaongea nini. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kuwasha moto mkubwa sana. Bwana akupe neema ujue mahali sahihi utumieje ulimi katika jina la Yesu. Nasema tena, ujue utumieje ulimi katika jina la Yesu. Makwazo hayatakosa tu, hayakosi. Sisi ni binadamu, tunayo madhaifu yetu. Baba, kama unadhani kwamba mke wako hatakuwa na madhara, basi uoe roboti. Mwenzenu yuko anaitwa Elon Musk, mnamjua eh? Ametengeneza wanawake warembo sana, lakini ni maroboti. Si mnajua jamani eh? Unapeleka bilioni zako, milioni yako 600, unapewa mke na anafanya kila kitu. Siku hizi wameweka mpaka anabeba mimba, sijui anafanya fanyaje. Hiyo sasa ndio haitakukwaza, maana ukisema mguu pande, robot anaenda, si unabonyeza tu. Jamani, mnanielewa kitu ninachosema? Ukisema nyuma geuka, linageuka. Ukisema beba mimba, sijui anafanyaje, linabeba tu. Lakini kama unakaa mama kenye hisia, kuna siku utakuta kamefura. Acha kujifanya kuwa mwanaume wa Kiafrika niliyesema. Siku nyingine rudi nyuma ili amani itawale kwenye familia. Jamani, sema amani, sema amina, amina. Hiyo nayo ni namna ya kuitafuta amani. Amani ina gharama yake. Kuna sometimes utajifanya mjinga ili maisha yaende. Kama naongea na watu jamani, semeni amina. Hata watoto kwenye familia. Watoto angalieni wazazi, mkae nao, acha maneno na wazazi. Na hata wazazi pia muache. Kuna wazazi wengine wakorofi. Sijui siku anaamka wamegombana na mme au wamegombana na mke. Si unajua kuna siku wazazi wanaamkaga vibaya. Nakumbuka hata nikiwa mdogo. Yaani mnaamka mnasoma sura ya mzee leo vipi ameamkaje? Siku nyingine mkali. Au siku nyingine mama mkali, yani anakutuma vyombo kaoshe. Kabla hujamaliza kuosha vyombo anakutuma uwashe jiko la mkaa. Kabla hujamaliza kuwasha jiko la mkaa, na yote ni amri kwenda mbele. Nimekutuma vyombo hujamaliza, washa mkaa, nenda dukani, nenda nini. Haya. Leo tafuta ka position ikakukaa, maana hapo kipigo kiko saa karibu saa yoyote. Si unajua kuna saa unaamka kichwa imegeukiana. Kakifanya kosa, kofi katakayopewa kanabaki kanajilaumu maisha yake yote. Lazima usome alama za nyakati kuitunza amani. Bwana akupe neema na hekima uitunze amani katika jina la Yesu. Nasema tena, Bwana akupe neema uitunze amani katika jina la Yesu. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya kuitafuta amani. Acha maneno ya kuchochea. Acha maneno na majirani zako, maana hayo yanachochea kuipotea kwa amani.
Na ndio anasema Ibrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lazima kuna gharama. Kuna saa utasikia jirani amekusema vibaya, utapuzia. Ukienda na kibwebwe mzee, utagombana na majirani wote. Jamani, Bwana atusaidie, Bwana atusaidie kuitafuta amani. Petro anasema nini? Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 nilishaisema. Anasema hivi, kwa maana atakaye kupenda maisha, si mstari unaeleweka huo eh? Atakaye kupenda nini jamani? Si uongee basi mtumishi wa Mungu. Atakaye kupenda nini? Maisha. Halafu na kufanya nini? Na kuona nini? Na kuona nini? Kuiona siku njema. Siku njema uwe na furaha. Si ndio kuiona siku njema eh? Mambo yako hiyo siku yaende vizuri. Atakaye kupenda maisha halafu na kufanya nini? Na kuona siku njema, afanyeje? Auzuie ulimi wake usinene mabaya, wala midomo yake isinene hila. Mwanangu, kama unataka kuiona siku njema, usihangaike kusoma, andika tu, maana ndio tumemaliza hilo andiko. Ukitaka uione siku yako njema na unayapenda maisha yako, zuia ulimi.
Amen. Amina.
Jamani sema amina, amina. Jamani sema amina, amina. Zuia ulimi wako usinene mabaya. Hiyo siku baba ameamka vibaya, amekuja na mahasira au ameamka ametoka au kazini, kuna mambo yamemlemea, hasira anazileta nyumbani. Soma alama za nyakati. Usinene naye mambo mabaya. Kama unataka kuiona siku yake njema, fanyika kuwa kumtuliza, usichochee mambo.
Amen.
Vinginevyo sio siku utalala na ngeu. Jamani, Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Uwe sababu ya kumtuliza, usinene mabaya na midomo yako isinene hila. Maana yake zuia ulimi wako, zuia ulimi wako. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya kuitafuta amani. Aina ya pili ya kuitafuta amani, sasa hapa imeshapotea amani. Amani imefanya nini jamani? Imepotea. Unafanyaje kuitafuta amani? Meza ya mazungumzo haikwepeki. Mwambie mwenzako, meza ya mazungumzo haikwepeki. Mazungumzo. Tumepitia tuliyopitia kama taifa, si mnafahamu eh? Naongea na watu wanaoishi duniani, sio wanaoishi karibu na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo hili neno maridhiano ndiyo meza ya mazungumzo eti. Sasa hivi linaongelewa sana. Si ni sawa jamani eh?
Amen.
Maana yake tukae tuzungumze. Sasa upande mmoja unasema tutafute maridhiano, maana yake tukae mezani tuongee ili amani irudi. Upande wa pili wanasema mnataka maridhiano eh. Mnataka maridhiano eh. Sasa kwenye kamati ambayo tunataka ya maridhiano, kama mnayataka, tunataka mwenyekiti wetu awe mzee Ali Kibao. Wanaofuatia mambo yetu ya siasa si wanajua eh?
Yes.
Ali Kibao alishafanya nini?
Shauawa.
Alishafariki. Si mnajua hiyo? Alishafariki yule mzee. Alishushwa kwenye basi mchana kweupe na watu wakaenda, kesho yake amefanya nini? Ameuawa. Sasa wanasema mwenyekiti ndio tunataka awe huyu. Alafu wajumbe mmojawapo awe kijana fulani wa kule Mbeya, nani sio anaitwa? Kwa moja mavyama tusiyataje taje maana sisi hatuna hizo business. Mdude sio Nyangali. Na yeye sio alitekwa alafu haijulikani yuko wapi. Na mwingine mjumbe mwingine wa hayo mazungumzo awe Humphrey Polepole. Haya. Sasa hao maana yake ni kusema hatutaki nini? Si obvious maana yake watu waliokufa hawezi kukaa kwenye meza ya mazungumzo.
Maridhiano.
Jamani, naeleweka mambo nayo yasema? Lakini ukweli, amani ikishapotea, meza ya mazungumzo haikwepeki.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima mkae mzungumze. Na meza ya mazungumzo haipaswi kuchelewa. Wanafamilia, ikiwa unatofautiana na mume wako au mke wako, kuna jambo halijaliweka sawa, hamko sawa, Mkienda kulala, mmoja analala mzungu wa nne, mwingine hivi, mwingine hivi. Isichukue wiki mwanangu, mnalala mzungu wa nne, itazaliwa kitu kingine. Mlianza kutofautiana kwenye maneno, ikipita siku 3 mambo yanabadilika, yanaharibika zaidi. Sijui kama naeleweka nayo yasema. Tafuteni busara ya kukaa kwenye meza. Na kwenye meza ya mazungumzo kuna kupata na kupoteza. Hata wachache ambao nimeshiriki kuzungumza nao, ukija kama ni baba na mama au watu fulani wametofautiana, cha kwanza nawaambia hapa hatutafuti mshindi. Yaani hata wewe ukiongea, maana lazima huyu aongee na mwingine lazima uruhusu. Si ni sawa? Na wakati mwingine nalazimika kama ni familia nikae nao separate. Namsikiliza mama anaongea. Na wamama ni wazuri kuongea. Hongereni, Mungu aliwajalia kuongea, mnajua. Simseme amina jamani. Ukimsikiliza mama kama wewe hujakomaa, obviously mnalalia kwa mwanamke, lakini huyu ameonewa. Maana after anapoongea saa nyingine hata machozi anafanya nini? Sasa huyu ameonewa. Subiri baba aje. Akipanga point unasema hii kale ka mama ni kakorofi. Sasa hata usiposema lakini tunapata baadaye, sasa unawakutanisha. Cha kwanza hatutafuti mshindi. Yaani mpaka mfike hapo mlipofika wote mmeshachemsha. Kwa lazima ukubali uongee, sio ushinde. Mtu anayetafuta kushinda kwenye mazungumzo, hiyo meza ya mazungumzo ni ngumu. Haiwezekani. Kwenye meza ya mazungumzo hata kama haujakosea, wewe mme wangu nimekusamehe, najua nimekukosea, nisamehe na mimi nimekusamehe. Ala, hiyo kesi imeisha. Na mwanaume wa Kiafrika ukishamwambia nimekosa, hata kama hujakosa, ukamwambia naomba unisamehe mme wangu, nimekosea, hiyo kesi imeisha. Jamani, nazungumzia amani ikipotea, kutafutwa lazima meza ya mazungumzo.
Amen.
Jamani sema amina. Jamani sema amina. Na nimesema hiyo meza isichelewe. Ninyi msiseme mnaishi mbinguni Bwana, kutofautiana kupo tu. Hata kama tumeokoka, kuna siku na mambo fulani mnapishana, hata kama neno mnarushiana kidogo. Kupigana tu ndo hatutaki. Usipige mke bwana. Usiseme niliwaambia vuka mstari nipige. Mwanaume mwenye busara hapigi. Akiona mwanamke anavuka mstari, yeye anaondoka zake. Anakuja hata hapa kanisani, akiangalia hata ile picha ya askofu, kupitia askofu si anaona na Mungu, anarudi nyumbani hasira imefanya nini? Siwaambie muangalie askofu, maana tuna Yesu. Lakini kusema kweli, ukija kanisani, si obvious tu hasira itafanya nini? Unarudi ni mwingine. Jamani sema amina, amina. Jamani sema amina, amina. Katembee tembee huko. Ukirudi ukachungulia kama mwanamke bado kamejifunga kibwebwe, tafuta namna nyingine ya busara ili tu uepushe ile mstari umeshavukwa na piga. Nachotaka niseme, meza ya mazungumzo haikwepeki katika jina la Yesu.
Amen.
Tengenezeni mfumo wa kuzungumza. Mama, mume wako ameondoka nyumbani, hamko sawa. Unajua kabisa leo ameondoka, hatujaongea vizuri. Andaa ka chakula ambako hujawahi kuandaa duniani. Tafuta kama anapenda kasamaki. Mimi ni mpenzi wa samaki, ndio maana natolea mfano. Mke wangu anajua. Mke wangu anatengeneza kasamaki katamu. Anaweka na pilipili. Mimi napenda pilipili. Anaweka na tangawizi. Mimi ni mlaji wa matangawizi. Anaweka na limao. Asante sana. Vyote hivyo mimi napenda. Halafu akirudi nasema mume wangu karibu. Hata lijamaa lisipojibu, wewe sema mume wangu karibu, nimekusubiri sana. Na kama amekuta umeshakula, ukiweza msubiri mle wote. Si ndio meza unaiandaa meza ya mazungumzo hiyo ili iwe nzuri.
Ndio.
Kama una ujasiri mlishe hata kijiko kimoja, yaani hiyo kesi imeshaisha hiyo. Imeisha hiyo. Acha hii mambo ya kupiga hedi mke, maana yake na watoto wako wa kiume nao wanakopi. Kama unapiga mke hedi, jiandae kuwa unasuluhisha kesi na za kijana wako ndoa kila siku. Maana anajifunza tena, anaenda kuboresha zaidi. Si unajua eh? Anaenda kuboresha zaidi. Meza ya mazungumzo haikwepeki.
Amen.
Jamani sema amina, amina.
Utaniuliza imeandikwa wapi kwenye Biblia? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32, na nitakuwa namalizia hapo, muda wangu kweli umekimbia. Mwanzo 32 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaenda na mstari wa 33, usifungue, hatutasoma, unisikilize tu. Kuna mtu mmoja aliandaa meza ya mazungumzo na huyu anaitwa Yakobo. Jamani, kama bado tuko pamoja sema amina.
Amen.
Jamani, sema amina tena.
Amina.
Hata ijuzi niliona rais wa mstaafu wa Malawi, si nyinyi mnaofuatilia jamani, labda nyinyi mnaishi dunia nyingine, lakini kama tuko lazima tufuatilie mambo ya nchi yetu. Rais mstaafu wa Malawi yule Lazarus Chakwera nafikiri kitu kama hicho. Na mnajua yule ameokoka, si mnajua hiyo eh? Kabla ya kuchaguliwa kuwa rais wa Malawi alikuwa ni mmoja ya maaskofu wa makanisa ya kule. Alitumwa aje Tanzania kwa ajili ya kukalisha watu wafatane. Sasa taarifa nilionayo tu ni ile amekuja, lakini baada ya hapo sisikii tena nini kinaendelea. Maana yake ni nini? Yaani duniani kote, yaani meza za mazungumzo huwa hazikwepeki. Bahati mbaya ni kwamba yaani wewe kama huna busara, wanakuja kukaa meza ya mazungumzo, wewe tayari hauna mguu, yaani mguu mmoja ulishakatika. Mnaelewa kitu ninachokisema eh? Jamani, mnaelewa kitu ninachokisema? Mnaelewa kitu ninachokisema? Mmenielewa kwenye hiyo point? Usitangulie mbele mwanangu, mguu mmoja utakatwa. Hata kama wanachelewa, kuna siku watakuja kukaa, watapatana. Lakini wewe mguu tayari
Haupo.
Si nimewambia nafundisha. Na kueleza tena, watakuja kukaa lakini wewe mguu mmoja haupo.
Haupo.
Ndio maana lazima tuwe na busara. Sasa niende kwenye Yakobo nimalizie. Yakobo alitofautiana na ndugu yake Esau. Hii habari tunaijua, si mnajua eh? Walianza kugombana tangu tumboni, wanagombania uzaliwa wa kwanza. Esau akamshinda ndugu yake, akampiga teke, akawa wa kwanza kutoka. Si mnajua hiyo habari eh?
Amen.
Baadaye Yakobo na yeye akazaliwa. Lakini huo ugomvi wa haki ya mzaliwa wa kwanza uliendelea. Mzee kabla hajafa akamwambia, mwanangu Esau, nenda nichinjie ka sio ni mbuzi, sio ni ka mnyama ka wapi huko, sio ni ka swala, nenda uniandalie ka chakula kazuri, nile roho yangu ifurahi, nikubariki, maana wakati wangu wa kufa unawadia. Si mnajua hiyo habari eh?
Yes.
Jamaa lilikuwa liwindani, likaenda porini. Mama yake na Yakobo akamwambia, mwanangu, fanya hivi, vaa mangozi ngozi, manyoya fulani, chinja kambuzi, tumtengenezee baba yako, maana tayari haoni. Uje hapa uende, baba akubariki. Wamama ni hatari sana kwa kuwatengenezea njia watoto. Si mnajua hiyo eh? Jamani, si mnajua hiyo?
Amen.
Mama akatengeneza mpango, ni kati story, Yakobo akabarikiwa. Esau amekuja, mbaraka umeenda. Akakasirika, akasema nakuua. Si mnajua hiyo eh? Baadaye mzee akagundua, akasema kwa nini wamenitenda hiana? Maana yake ni kwamba familia imegawanyika, baba yuko upande wa Esau, halafu mama yuko upande wa nani? Obviously maana yake hata mzee na mama hawakuongea vizuri. Sio kama tunaelewana jamani. Familia imegawanyika. Yakobo akalazimika akimbilie kwa mjomba wake Labani, akakaa miaka. Maana yake mambo hayako sawa, hakuna amani kati yake na Esau na familia pia mambo hayako sawa. Amekaa miaka, ametumikia, amepata mke, amepata mali. Sasa anawaza nitakaaje huku miaka yote, lazima nirudi nyumbani. Lakini sielewani na ndugu yangu, ataniua. Lakini lazima nipatane naye, maana yule ni ndugu yangu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, usiishi maisha ambayo huelewani na ndugu zako, hata kama hawajaokoka. So long as ni ndugu zako wa damu, hawa wana mchango kwenye maisha yako. Hata kama hamuelewani, tafuta meza ya mazungumzo mwanangu. Nakwambia tena, tafuta meza ya mazungumzo katika jina la Yesu.
Amen.
Hawa ndio watakao kuhifadhi. Siku ukiumwa, kuna siku hautaona marafiki kwenye kazi, kwenye kampuni, ndugu zako watakimbia, ndio watakuhudumia. Tafuta meza ya mazungumzo.
Amen.
Sasa ikiwa utaenda alafu wakukatalie, sasa hilo ni jambo jingine, si ni sawa jamani? Lakini wewe umetafuta amani. Bwana akupe neema ya kutafuta amani Hata kwa familia yako katika jina la Yesu. Yakobo akasema sasa huyu jamaa akiniona ataniua tena. Akaiandaa meza ya mazungumzo. Biblia inasema, utaenda kusoma mwenyewe. Akaandaa wanyama, akatanguliza mbele watumwa, akaweka mtumwa wa kwanza, akampa mbuzi majike 200, nenda kasome mwenyewe. Akampa na makondoo majike 200 na madume 20 20, akamwandalia sijui na nini na wanyama wengine. Akaandaa kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu. Anasema hivi, huyu jamaa lazima nimtengenezee meza ya mazungumzo. Kama bado ana shari na mimi, akija. Na akatuma wazee wakaenda mpaka nyumbani kwa Esau, akamwambia ndugu yako anataka mpatane, naomba uje umlaki umpokee. Akatanguliza wanyama na mtumwa katikati ya tatu. Akasema huyu jamaa kama bado ana hasira, akisikia hawa wanyama ni wa kwangu atawapiga. Akishawapiga nitajua hapa hamna amani, nitakamata njia yangu. Si ndio maana yake? Jamani, tuko pamoja asubuhi mchana wa leo? Hiyo yote anaandaa meza ya mazungumzo. Wazee wakaenda wakamwita Esau. Esau akaja, akauliza mtumwa, anasema haya ni mtumwa wako Yakobo amekuandalia, tafadhali upokee. Akaenda hatua ya pili akakuta, akaenda ya tatu, akaenda akamkuta Yakobo. Nataka nimalize. Yakobo akasema tafadhali upokee. Unajua alisema nini? Alisema na mimi nimebarikiwa, ninavyo vya kutosha. Lakini alipomuona Yakobo, na kwa sababu Yakobo alishaiandaa meza ya mazungumzo vizuri, Biblia inasema alimkimbilia akamlaki. Biblia inasema akambusu, akasema ndugu yangu karibu tena, nimekusamehe. Kesi ikaishi. Jamani sema amina, amina. Hii ni meza ya mazungumzo. Amani inatafutwa kwa njia ya kuzungumza. Mungu akupe neema, usikubali kuishi na majirani bila amani. Tafuta namna mzungumze, mtengeneze. Kama watakukatalia ni jambo jingine, lakini wewe umetengeneza. Jamani sema amina, amina. Tafuta meza ya mazungumzo na hata familia. Pengine mmetofautiana na watoto. Labda niseme na wazazi, maana hizi kesi sasa zinakuja sana. Wazazi wanapokuwa watoto, msiendelee kuwalea sawa na vikiwa vidogo. Lazima mzazi ukue kwenye fahamu. Vikiwa vidogo hivi vitoto, ukienda unaenda unanunua gauni unaleta, kanashangilia, si mnajua hiyo eh? Lakini akishakuwa dalili kwamba amekuwa, sio tena wakwenda kumnunulia, lazima uende naye, si mnajua eh? Ukimletea atakwambia mimi hii, hata asipokuambia utashangaa tu anaivaa siku moja, baada ya hapo afanye nini? Maana yake amekuwa. Huyu anahitaji wakati mwingine ukae naye kwenye meza ya nini? Ya mazungumzo. Jamani sema amina. Jamani sema amina. Usipige tu kofi ta mtoto wa miaka 13. Siku nyingine mwite. Ukiona haendi sawa, kaa naye. Mwanangu, kwa nini unafanya hivi? Jamani, sio kama naeleweka. Yaani meza za mazungumzo ukitaka uweke amani, hakikisha unazingatia. Bwana akupe neema, uwe ni mtu wa amani katika jina la Yesu. Nasema tena, Bwana akupe neema, hata amani ikipotea, uwe na busara ya kuitafuta katika jina la Yesu. Bwana akubariki kwa neno hili. Amen.